Thank you, Lord.
Asante Bwana.
God is helping his people.
Mungu anasaidia watu wake.
Now, I want to pray for people, but you have to follow the instructions.
Nataka niombee watu. Lazima ufuate maelekezo.
Send me your prayer request.
Nitumie mahitaji yako.
If I'm led to prophesy, I will prophesy. But I will not prophesy from your informations.
Nikiwa tayari sitatabiri kutoka kwenye
Because prophecy is not by the will of the man.
unabii, sio kwa mapenzi ya mwanadamu, ni kwa mapenzi ya Mungu.
It is by the will of God. And I told you I will tell you also about prophecy.
Na niliwaambia nitawaambia kuhusu unabii.
There's something you people you need to understand when we are talking about prophets.
Kuna vitu lazima nyie watu muelewe tukizungumzia unabii, na nitakusaidia, na nitakusaidia, na nitakusaidia kwa jina la Yesu.
And I will help you. I will help you. I will help you in Jesus' name. I will help you in Jesus' name.
Nitakusaidia kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you there?
Uko hapo?
When we are talking about prophets, when we are talking about prophets, the word prophets alone, it means to speak the spoken, I mean, it means to speak forth the spoken word of God.
Tukizungumzia unabii, tukizungumzia unabii, neno unabii pekee maanake kuzungumza neno la Mungu lililo tamkwa,
To speak forth the spoken word of God.
kuzungumza neno la Mungu lililotamkwa tayari.
Listen me carefully, people of God.
Nisikize kwa makini watu wa Mungu, unabii ni nini?
What is prophecy? Prophecy is to speak forth the spoken word of God.
Unabii ni kutamka neno la Mungu lililotamkwa tayari.
What makes a difference between a true and a false prophet?
Sasa tofauti ya nabii wa kweli na nabii wa uongo ni nani?
It is the spirit in the prophet.
Ni roho iliyo nyuma ya huo nabii.
The Spirit of God, He is the spirit of truth.
Roho wa Mungu ni roho wa kweli.
So if he speaks, even if a person he don't confirm, but as long what a man of God is speaking,
Akizungumza, hata kama mtu hatathibitisha, lakini kama mtumishi anachokizungumza
he speaks from the by he speaks by from the place of the voice of the Spirit of God.
anazungumza kwenye nafasi ya roho wa Mungu, ni kweli, ni kweli.
It is true. It is true. When you don't have the Spirit of God, the Spirit of truth, a man of God without the Spirit of truth
Ukiwa huna roho wa Mungu, roho wa kweli, mtumishi wa Mungu bila roho wa kweli sio nabii wa kweli, sio nabii wa kweli.
is not a true prophet. Is not a true prophet.
Kwa hiyo
So the true prophets, the true prophets is not to tell you, people they think accuracy is truth.
unabii wa kweli, unabii wa kweli. So, watu wanafikiri kwamba akipatia maanake ni kweli.
No. Accuracy
Unabii kupatiwa, unabii kupatiwa pekee
alone doesn't mean that there is truth.
haimaanishi kwamba kuna kweli hapo.
Because what makes something true, it is not only the accuracy, but the spirit behind the words.
Kinachofanya kitu kiwe kweli sio tu kupatiwa, lakini roho iliyoko nyuma ya maneno hayo.
So if I speak by, I'm inspired by the Holy Spirit to speak.
Kwa nikisukumwa na roho wa Mungu kuongea,
Even if sometimes you find I'll talk to people, maybe I can tell someone, why am I seeing you in UK?
saa nyingine naongea na watu, namwambia mtu, mbona nakuona huko UK, nakuona huko UK.
I'm seeing you in United Kingdom. And the person will say, no, I'm in Canada.
Alafu nasema hapana, mimi niko Canada.
I'm telling, but I'm seeing you in UK and I'm seeing this and this.
Naambia lakini nakuona UK, nakuona hivi na hivi.
And they don't understand because they think always we are speaking the things that they know.
Hawaelewi kwa sababu wanafikiri mara zote tunazungumza vitu wanavyovifahamu, lakini unabii
But prophecy is revealing the mind of God to people.
ni kufunua mapenzi ya Mungu kwa watu.
So to prophesy is not only to tell you, you see here, we are very accurately.
Kwa kutabiri sio tu kukwambia unaona hapa tunamshukuru Mungu kwa neema yake.
We thank God for his grace. You see, I can tell a person, I see you have 3 children.
Naweza nikamwambia mtu naona una watoto watatu, ni Roho Mtakatifu.
It's the Holy Spirit. To tell a person you have 3 children.
Kumwambia mtu una watoto watatu,
Imagine if it is not true.
fikiria kama sio kweli.
And because I have the spirit of truth, I am confident what I am speaking is true.
Sababu nina roho wa kweli, nina ujasiri, nina uhakika kwamba ninachoongea ni kweli.
And if I tell you, listen, I remember we have one of our member in the church.
Kuna moja ya mshirika wetu kanisani tulimwambia, alikuwa anatafuta kazi, tukamwambia wewe jiandae,
Actually, we told him he was looking for a job. And we told him, you just prepare yourself. Just make a vow for the kingdom.
weka nadhiri kwa ajili ya ufalme.
Make a vow what you do for the kingdom.
Nadhiri utafanya nini kwa ajili ya ufalme, lakini malango yamekufungukia.
But doors are open for you. Now, as I'm talking, he is employed in a very sensitive office.
Ninapozungumza sasa hivi ameajiriwa kwenye eneo nyeti sana,
The office which others, they are looking for it years and years.
ofisi ambayo watu wanatafuta kazi hapo miaka na miaka, lakini kwa sababu ya neno la unabii hakuna kinachoweza kuzuia neno la Mungu.
But because of the word of prophecy, nothing can resist the word of God. So prophecy is not only telling you things, because even witch doctors, sangomas, they can tell you what you ate yesterday.
Unabii sio kukwambia tu vitu, hata waganga wa kienyeji, Wachawi wanaweza akakwambia ulikula nini jana.
Sangomas, they can tell you how many are you in your family.
Wachawi wakakwambia mko wangapi kwenye familia.
Sangomas, they can tell you the date that you were born.
Wanaweza akakwambia tarehe uliozaliwa, lakini kuna kitu hawezi kukwambia.
But there's the only thing that Sangomas cannot tell you. They cannot tell you what is in the mind of God.
Hawezi kukwambia nini kiko kwenye ufahamu wa Mungu.
They cannot tell you what God is saying about your life.
Hawezi kukwambia Mungu anasema nini kuhusu maisha yako.
So we children of God, we ministers of God, we are more than Sangomas.
Kwa sisi watoto wa Mungu, sisi watumishi wa Mungu ni zaidi ya sangoma.
We are not just telling you the date of your birth date.
Hatukwambii tu tarehe uliozaliwa.
We are not just telling you how many are you in your family,
Hatukwambii mko wangapi tu kwenye familia, au jina lako ni nani, au uko wapi sasa hivi, lakini tunafunua mapenzi ya Mungu.
or what is your name, or where are you now. But we will reveal the mind of God, what God is saying, what God is saying for your life, what God is saying for your destiny, what God is saying for your marriage.
Mungu anachokisema, Mungu anasema nini kwenye maisha yako, Mungu anasema nini kwenye hatima yako, Mungu anasema nini kwenye ndoa yako, kwenye unabii.
So in the prophecy, don't just want a man of God to mention something you know.
Usipende tu mtumishi ataje kitu unachokifahamu.
If a man of God is mentioning you are 26 years old, you are born in November, you celebrate.
Mtumishi akisema una miaka 26, umezaliwa Novemba, unashangilia.
Actually, we celebrate because it is the gift of the Spirit.
Tunashangilia kwa sababu ni karama ya Roho.
But you have to understand, after all things, you should know what is in the mind of God.
Lakini lazima uelewe, baada ya vitu vyote hivyo, lazima uelewe kilichoko kwenye ufahamu wa Mungu.
That's why prophecy means to speak forth.
Ndio maana unabii ni kutamka, kutamka neno la Mungu lililoachiliwa.
To speak forth the spoken word of God. I revealed what is in the mind of God.
Linafunua kilichoko kwenye akili ya Mungu.
We have prophetic gift,
Kuna karama za kinabii, karama ya unabii.
the gift of prophecy. We have the office of prophet.
Tuko na ofisi ya nabii.
Not everyone who is prophesying is a prophet.
Sio kila anayetabiri ni nabii, lakini hauwezi kuwa nabii na utabiri.
But you cannot be a prophet and you don't prophesy. The gift of a prophet, of prophecy to a prophet is a must.
Na karama ya unabii kwa nabii ni lazima.
The gift of prophecy to a prophet is a must.
Karama ya unabii kwa nabii ni lazima awe nayo.
Hallelujah.
Haleluya.
So when you have that gift, how does God reveal things?
Ukiwa na hiyo karama, Mungu anafunuaje vitu sasa?
Prophetic is connected to three things.
Unabii umeunganishwa kwenye mambo matatu.
Number one is hearing.
Jambo la kwanza ni kusikia.
You can find even some prophet, they are so anointed on hearing.
Unaweza ukakuta hata baadhi ya manabii wamepakwa mafuta sana kusikia, masikio yao ya kiroho yako wazi sana, sio kuliko hata macho yao.
Their spiritual ears are so open, even sometimes more than their eyes. So many times, even if they are talking to you,
Kwa hiyo saa nyingine hata wanapozungumza na wewe,
sometimes you can see, even me, sometimes you see, I say, I see. And sometimes I'm saying I hear.
unaona saa nyingine mimi nasema naona, lakini saa nyingine nasema nasikia.
So there is spiritual hearing.
Kwa hiyo kuna masikio ya kiroho.
Your spiritual ears should be open.
Masikio ya kiroho lazima yawe wazi,
And the other day I will teach you how you open your spiritual ears.
na kuna siku nitafundisha jinsi gani
But as you are hearing the word of God, your spiritual ears will be open.
lakini kadri unaposikiliza neno, masikio yako ya kiroho yanafunguka.
And the second code that is connected to prophecy,
Na jambo la pili linalounganishwa na unabii
it is speaking.
ni kutamka.
It is speaking.
Ni kutamka.
What you are speaking.
Kitu gani unatamka?
Speaking, speaking, speaking.
Unatamka, unatamka, unatamka.
To prophesy, to speak.
Kutabiri ni kutamka.
Number three is to see.
Jambo la tatu ni kuona.
What do you see? Your spiritual eyes should be open.
Unaona nini? Macho yako ya kiroho yatafunguliwa, na hapo unaona,
Then is how you see I'm here. And I can see things.
naweza nikawa hapa alafu ninaona vitu, ninafunua vitu.
I can reveal things. You know, you people of God, the fact that you see other people, they are faking.
Najua nyie watu wa Mungu, kitendo unaona watu wengine wana feki,
Don't conclude that all are fake.
usifikiri kwamba watu wote ni feki.
Even if you are a man of God and you tried and it failed, don't conclude that it is impossible.
Hata kama ni mtumishi wa Mungu na umejaribu na imefeli, usiseme kwamba haiwezekani.
Me, if I can tell you some of our sons, sometimes they are asking me
Mimi baadhi ya wana wetu wa kiroho wanauliza umewezaje kuona hivyo vitu?
how you are able to see things like that. How you are able. And I tell them the truth.
Lakini naambia ukweli,
It is not something that came suddenly.
ni sio kitu ambacho kimekuja ghafla,
It was not something that came suddenly.
sio kitu kilichokuja ghafla.
This is not Miokuku Sheshe.
Hii sio miokuku sheshe,
Amen.
This is not Miokuku Sheshe.
Amina.
hii sio miokuku sheshe, sio kuchukua taarifa za watu na kugeuza kuwa unabii.
This is not taking people's information and turning them to prophecy. No, no, no.
Hapana.
This, even I know some people on TikTok, they go to people's profile.
Kuna watu najua TikTok wanaenda kwenye profile za watu, wanaangalia picha alafu wanatabiri.
They are looking things and then they prophesy according to what they see in your profile. But those people, they are following us. They are witness.
Wanaotufuatilia ni mashahidi.
We are speaking some things which even they are not on your social media.
Tunaongea vitu ambavyo hata kwenye social media yako haipo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. It is the Spirit of God.
Hallelujah.
It is something that as a child of God you develop it inside of you to see things because you are supposed to.
Ni Roho wa Mungu. Ni kitu ambacho kama mtoto wa Mungu unajijenga kuona vitu, sababu unapaswa kuona.
You are supposed to. So, as the Holy Spirit is upon us, with us, and within us,
Unapaswa kuona. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapoendelea kuwa nasi
is upon us, with us, and within us, you see that prophetic is growing inside of you.
na anapokuwa juu yetu na anapokuwa ndani yetu, Unaona hiyo unabii unaendelea kuongezeka ndani yako.
Why am I saying seeing things only doesn't it is not prophecy?
Kwa nini nasema
Because there is the gift of revelation, there is the gift of knowledge, there is the gift of wisdom.
kuna roho ya ufunuo, kuna karama ya neno la maarifa, kuna karama ya neno la maarifa na hekima.
So if I tell you I'm seeing your husband is cheating,
Nikisema ninaona mume wako ana cheat, alafu nikaishia hapo, sio unabii, ni mchanganyikio, ninaleta mchanganyo na matatizo, sio unabii.
and I end like that, it is not a prophecy. It is a confusion. I am just causing trouble. It is not a prophecy. Because there must be the words of wisdom.
Lazima kuwe na neno la hekima, na hekima ya Mungu inajenga.
And the wisdom of God builds. You know, the Bible says a foolish woman destroys his home, but the wise one builds.
Biblia inasema mwanamke mpumbavu anaharibu nyumba yake, lakini mwenye hekima anajenga.
So if you want to know that this man is wise, you want to know that there is wisdom, you get a word that builds you.
Ukitaka kujua huyu mtu ana hekima, ukitaka kujua kuna hekima hapa, utapata neno litakalo kujenga, alikuharibu.
It doesn't destroy you. That's why sometimes I can look at a person here on TikTok.
Kuna wakati ninamuona mtu.